450. Akavita na vigangaganga vingine vilikuwa 250. Watu 700 wamekaa pale. Akaviambia sasa mimi sitaki ubishani sana, yani kama jioni ya leo ambapo hakutakuwa na ubishani. Da. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa basi hebu iandaliwe sadaka tuweke, alafu mkamwite Mungu, alafu ashushe moto. Ibrania 12:29 inaniambia Mungu wetu ni moto ulao. Sasa Mungu wa kwao sijui ni moto ulambao, mimi sifahamu, sijui ni moto ambao haupo, mimi sielewi, mimi sielewi, mimi sielewi kama Mungu wao ni moto, Mungu wao ni mchanga, mimi sielewi. Wanasema wakaita Mungu wao, wakaita Mungu wao, wakaita Mungu wao, lakini hapana. Sasa kilichonishangaza, mwambie mwenzako kilichomshangaza, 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 nilijua Elia atapiga magoti, ataita, atalia, lakini akasema Baba, na ijulikane kuwa uko Mungu wa Israeli. Jioni ya leo nasema na ijulikane kama yuko Mungu anayetenda miujiza, na ijulikane kama yuko Mungu anayeponya wagonjwa, na ijulikane kama yupo Mungu anayetenda ishara na maajabu. Kuna watu bado hawajanielewa, wananishangaa shangaa. Inawezekana hata jina langu kwa majina official name wanasema, kwa majina yangu naitwa Reagan Kikoti, ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha, kwa Kiingereza tunaita the Institute of Finance Management. Sisi ndo tunadili na pesa pale mjini Dar es Salaam, karibu na BOT, karibu na Ikulu ya. Lakini leo nimeingia kama mtumishi wa Mungu, niko pale nasoma shahada ya kwanza ya sayansi katika mambo ya bima na udhibiti wa majanga, kwa Kiingereza tunaita Bachelor of Science in Insurance and Risk Management. Tuko pale tunadili na majanga yote yanayotokea. Haleluya.